Nataka kuwafundisha
What we need to do
kile tunachohitaji kufanya
in order to arise.
ili tuweze kuinuka.
Hallelujah.
Haleluya.
What we need to do
Tunachohitaji kufanya ili tuweze kuinuka.
in order to arise. We read our verse yesterday.
Tumesoma mstari wetu jana,
We can read it again so that we are on track.
tunaweza kuusoma tena ili tuweze kwenda pamoja.
The Bible says, arise, shine, for your light has come,
Biblia inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
and the glory of the Lord is risen upon you.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
For behold, the darkness shall cover the earth,
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu,
and deep darkness the people. But the Lord will arise over you,
bali Bwana atakuzukia wewe
and his glory will be seen upon you.
na utukufu wake utaonekana juu yako,
The Gentiles shall come to your light,
na mataifa utaijilia nuru yako,
and kings to the brightness of your rising.
na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Lift up your eyes all around and see.
Inua macho yako utazame pande zote,
They all gather together.
wote wanakusanyana, wanakujia.
They come to you. Your sons shall come from afar,
Wana wako watakuja kutoka mbali,
and your daughters shall be nursed at your side.
na binti zako watabebwa nyongani.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesterday we saw different women, examples of very many women who arose in the Bible.
Jana tuliona mifano ya wanawake wengi walioinuka kwenye Biblia.
We talked about Esther,
Tulizungumzia habari za Esther, Debora, Mariamu, Naomi, Ruti, wengi.
Deborah, Mary, Naomi, Ruth, many. Woman with an issue of blood.
Mwanamke aliyekuwa akitokwa damu,
Others, we know them by their conditions, we don't know their names.
wengine tunawajua kwa hali walizokuwa wanapitia, hatuyajui majina yao.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
But today, we are here to share
Lakini leo tuko hapa kuzungumza tunachohitaji
what we need in order to arise, in order to shine.
ili kuweza kuinuka, ili kuweza kung'aa.
I told you for today, for these 2 days, I'm concentrating on arise and shine.
Nimekuambia kwa siku hizi mbili nitakuwa naangalia juu ya kuinuka na kuangaza,
Because these others are prophecies.
kwa sababu haya maneno mengine ni unabii,
We shall speak and prophesy.
tutayasema tukitabiri.
But before we see this, before we see the glory, before we see the Gentiles coming to our lives, before we see sons and daughters coming from afar,
Lakini kabla tujaona haya mengine, kabla tujauona utukufu, kabla tujaona mataifa akija kufuata nuru yetu, kabla tujaona wana wetu na binti zetu akija kutoka mbali, tunahitaji kufanya kitu.
we need to do something. What is it what we have to do?
Ni nini tunachohitaji kufanya?
Is to arise.
Ni kuinuka.
Woman of God, arise.
Mwanamke wa Mungu, inuka.
Stop sympathizing with yourself.
Usijionee huruma.
Stop thinking that you cannot manage.
Usifikirie kwamba wewe huwezi.
Stop thinking that it is for others.
Usifikirie kwamba hili ni jambo kwa ajili ya wengine.
God wants you to arise this season.
Mungu anataka uinuke katika majira haya.
It is our season to arise.
Haya ni majira yetu ya kuinuka.
But how can we arise?
Tunawezaje sasa kuinuka?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
The pillar that we can stand on in order to arise.
Nguzo tunaweza kuegemea ili tuweze kuinuka.
I want to share three,
Nataka nikueleze nguzo tatu
if time allows.
kama muda utaturuhusu.
But number one,
Lakini nguzo ya kwanza,
be a worshiper.
uwe mwabudu.
Woman of God, tell your neighbor, be a worshiper.
Mwanamke wa Mungu, mwambie jirani yako kuwa mwabudu,
I want us to first learn something.
kuwa mtu wa ibada. Nataka kwanza tujifunze kitu.
We can get excited.
Tunaweza tukafurahi,
We can prophesy
tunaweza kutabiri,
and receive the word, but we don't want the word to go to bypass us.
tunapokea neno, lakini na hatutaki neno litupite.
We don't want by the end of the year,
Hatutaki kufikia mwisho wa mwaka
we get stones.
kupigwa mawe.
There is a picture I saw
Kuna filamu niliona
that two girls were holding stones.
Kuna watu walikuwa wameshika mawe.
At the end of the year, there are some girls, I just saw a picture that they were hiding the stones behind their backs,
Mwisho wa mwaka kulikuwa na wasichana, niliona tu filamu, walikuwa wameficha mawe nyuma ya migongo yao, wakiwa wanamtafuta mchungaji, kwamba mchungaji alitabiri kwamba wataolewa.
that looking for the pastor. That the pastor prophesied that they were going to get married. Now the year was coming to an end, and they had not seen any sign of marriage.
Sasa mwaka unafikia mwisho na hawajaona dalili zozote za ndoa.
So they held the stones and said, we are waiting for that pastor.
Kwa hiyo wakashika mawe wakasema, tunamgoja huyo mchungaji, tutampiga mawe.
We are going to stone him. Said we are going to get married.
Alisema tutaolewa.
It is coming to 31st December.
Sasa inakaribia tarehe 31 Disemba,
We are not seeing even any man even trying to wave.
hatujaona hata mwanaume akitupungia mkono, hakuna hata anayetuchekea.
No man even smiling. We are going to beat him with the stones.
Tutampiga na mawe.
I don't want you to be like those girls.
Sitaki mweka mawe wasichana,
I want you to take the prophecy, act on it, so that you may be able to receive it.
nataka uchukue unabii na utendee kazi ili uweze kupokea kitu,
May be able to partake of it.
ili uweze kupokea uzito wake, ili unabii uweze kutenda kazi kwa ajili yako.
It may be able to work for you. Prophecy is good.
Kutabiri ni jambo zuri.
Oh my God.
Mungu wangu, ninapoanza kutabiri ninaweza nikakufurahisha.
When I start to prophesy, I can excite you. You will carry the chairs.
Unaweza ukasimama,
You will carry the clothes. You will carry clothes and lesos.
unaweza ukashika kanga na vitambaa.
In my country,
Katika nchi yangu,
when I start